Moja ya video ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Safi Online ni video ya Hamisa Mobetto akizungumzia sakata zima la yeye na Diamond na mtoto wao DYLAN. Kwa nini hakumposti? Kwa nini Diamond hakumposti mwanae DYLAN? Lakini Hamisa Mobetto bana kaja kafunguka kwa mara ya kwanza toka tukio hilo litokee, na watu mbalimbali walikuja wakazungumza, hasa huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram, walikuja wakafunguka mambo mengi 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 sana. Lakini kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto amekuja na kufunguka na kuliweka wazi swala hilo. Nikaamua isiwe kesi, acha nikusogezee moja ya video ambayo Hamisa Mobetto bana amekuja na kujibia swala hilo la yeye na mzazi mwenzake Diamond, ni kwa nini hakumposti mwanae DYLAN. Unaona bana, twende tukatazame moja ya video ambayo Hamisa Mobetto kaja na kujibu kila kitu. Twende.
Kuhusu mtoto wako wa kiume, birthday yake, baba kutofanya kitu, kutokuishi, watu wakaandika mengi mpaka wengine wakahisi labda amekususia mtoto na hivyo unawaambia nini?
Kusema kweli sifahamu kwa nini. Nadhani hilo swali ni vizuri sana akiulizwa yeye mwenyewe binafsi. Mimi nitakuwa sina majibu na mimi sio mtu ambaye nauliza. Nadhani ni maamuzi tu. Mtu unaamka asubuhi unaamua. Kama mimi babangu hakuwahi kuwa na Instagram na wakati yuko hai hakuwa na mitandao. Kwa sidhani kama kuna kitu chochote ambacho kinapunguza wala kuongeza.
Ila na baba mtoto sawa kuhusu malezi na vitu vingine.
I really don't want to get into details. Yeah.
Baadhi za komenti ambazo tunaenda kuzipitia hapa, wadau mbalimbali wameweka komenti zao, lakini komenti hizo bana, watu wengine wamemsifia Hamisa Mobetto kwa majibu hayo, majibu wengine wakisema majibu mazuri sana. Tunaenda tukapitie komenti za wadau walizungumza nini kuhusiana na sakata hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa kuweka komenti yake akasema kwamba majibu mazuri sana, akamwekea emoji za kumpigia makofi. Majibu ni mazuri sana, kisha akawekea emoji za kupigia makofi. Big up Hamisa, big up Misa. Lakini huyu hapa safi sana Hamisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba aliweka emoji za kumpigia makofi Hamisa, kisha akaanza kusema kwamba hongera sana, akaweka emoji za fire. Unatakiwa uwe hivyo hivyo na misimamo yako, hakuna kipya zaidi ya kujianika, kujiamini unaweza. Aliweka emoji za kumpigia makofi. Hongera sana, akaweka emoji za fire. Unatakiwa uwe hivyo hivyo na misimamo yako, hakuna jipya, hakuna jipya zaidi ya kujiamini unaweza bana. Hakuna jipya Hamisa zaidi ya kujiamini unaweza. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba kisha kuwa na hela ya kulea mwanao, majibu yanakuwa mazuri na ya kizungu tu, ila kama hatuna hela ndo kelele nyingi na kuenda mahakamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono. Majibu mazuri sana dada yangu, akaweka emoji za kumpigia makofi bana. Ukisha kuwa na hela bana za kuweza kuwalea wanao bana. Majibu yanakuwa mazuri na ya kizungu, lakini tukisha kuwa hatuna pesa bana, ndo kelele nyingi na kwenda wapi? Mahakamani bana. Huyu hapa amekuja akaweka komenti yake hii hapo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hebu niwaulize swali, hivi yule mtoto ni wa, akaweka emoji za kulia. Hebu niwaulize swali bana. Yule mtoto ni wa nani? Ni wa Diamond mwana wa Platnumz. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani lazima mwacheni Misa wetu bana, akaweka emoji za fire. Kwani lazima, hebu mwacheni Misa wetu. Watu wameweka emoji za fire za kutosha, lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji yake na kusema kwamba Hamisa alimuishi baba wa Renji. Hamisa alimuishi baba wa Renji bana, eti alimuishi baba wa Renji eh? Wadau bana. Lakini huyu hapa jamani waandishi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba, akaweka comment yake na kusema ni kweli kabisa. Lakini huyu alisema ni kweli kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba majibu mazuri, aposti asposti hakikupunguzii kitu wala kuongeza kitu. Majibu mazuri, aposti asposti hakikupunguzii kitu wala kuongeza kitu chochote. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema ya kwamba huyu komenti yake ilianza kwa kusema kwamba Diamond anapenda kusujudiwa na akikupa sapoti. Diamond anapenda kusujudiwa akikupa sapoti ya mtoto, anataka akikuhitaji ukubali. Sasa Misa ka move on, ka move on, hataki tena hiyo mambo. Kama ela hata yeye anayo. Kama pesa hata yeye anayo. Kwa hiyo dai anaumia, anamchunia. Safi Misa, kaza hivyo hivyo, hamnaga fala wa kila day bana.
Hamisa Mobetto bana, akaze hivyo hivyo, anashauriwa huyu na shabiki wake kabisa kwa Diamond bana, anapenda sana kusujudiwa, akikupa sapoti ya mtoto anataka akikuhitaji ukubali. Sasa Hamisa ka move on, hataki tena hiyo mambo, kama ela hata yeye anayo. Kwa hiyo Diamond anaumia, anamchunia. Safi sana, safi Hamisa, kaza hivyo hivyo, hamnaga fala wa kila day. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa ya Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini baada ya kutazama interview ya Hamisa Mobetto akijibia masuala hayo, lakini na kusikiliza komenti za wadau mbalimbali waliokuwa wameweka katika kurasa hizo, lakini na sisi tukasema isiwe kesi. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tano za nguvu zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online, lakini tano za nguvu zikuendee wewe mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.